Moja kati ya jambo ambalo mashabiki wa Bongo Flava wanatamani kulijua kwa undani zaidi ni moja ya kisa hiki hapa ambacho ni uhasimu kati ya Diamond Platnumz na Alikiba. Nini chanzo cha Team Kiba na nini chanzo cha Diamond Teams ambazo zipo ambazo tunazishuhudia na tunaziona mtandaoni. Sasa leo nimekuletea chanzo cha beef ya Alikiba na Diamond kwa mujibu wa Alikiba. Ni mazungumzo ambayo Alikiba alifanya na Sporah Show ambayo iliruka Julai 22 miaka 9 iliyopita kupitia Clouds TV. Alikiba alifunguka mambo mengi ikiwemo jinsi walivyofahamiana kwa mara ya kwanza na Diamond Platnumz, chanzo cha bifu yao na sasa hivi wakoje. Kabla haujafahamu undani wa alichokizungumza, Alikiba alizungumza hizi fakti chache ambazo alizitoa kwenye interview hiyo. Fakti ya kwanza alisema kwamba Alikiba ndiye alimpa ruhusa Bob Junior amrekodie Diamond nyimbo zilizomtoa kama Kamwambie katika studio yao ya Sharobaro. Lakini fakti ya pili, Alikiba alisema kwamba nilishirikishwa katika wimbo wa Diamond Lala Salama. Kama ulikuwa uijui hiyo, naomba uchukue. Fakti ya tatu, Alikiba alisema kwamba mimi ni shabiki wa Diamond Platnumz, lakini sio shabiki wa matendo ya Diamond Platnumz. Fakti ya nne, Alikiba alisema Diamond aliomba ashirikishwe katika hiti yangu ya Single Boy. Asilimia kubwa ya kipindi kilihusu uhusiano wa Alikiba na Diamond, na hii ni sehemu ya maelezo ya Alikiba kwenye interview hiyo. Alikiba alizungumzia sababu iliyozaa beef kati yake na Diamond. Swali la Sporah lilikuwa kama Alikiba ana namba ya Diamond Platnumz. Alikiba naye akajibu hivi: nilikuwa nayo kipindi fulani, nilipohisi amenikosea nikaona sina ulazima wa kuwa nayo tena. Kuna kipindi alinikosea kwa sababu nilisikia amesema kwamba tulirekodi wote kwenye ile nyimbo ya Single Boy, wakati si kweli. Alafu anasema mimi ndo nilimtafuta, wakati pia si kweli. Kunikosea kwa Diamond ni kutokana na mimi mwenyewe ndo nilifanya nyimbo yake ya Lala Salama ambayo iko kwenye albamu yake. Akanitafuta, nikahisi amenikosea sana, nilichoimba mimi akabadilisha na akawa amekiimba yeye. Yaani kwa mfano mtu anakuambia njoo tushirikiane kwenye huu wimbo, unaingiza verse alafu baadaye anaifuta ile verse yako, yani anakariri maneno yako na anayaimba yeye mwenyewe. Kwa manake amekuzunguka kwa namna moja au nyingine, ametumia maneno yako ama uandishi wako ili kuimba yeye. Sasa Alikiba anasema kwamba alinikasirisha sana kwa sababu nilikuwa nimefanya kwa mapenzi yote, na mimi namsapoti kila msanii wa Tanzania anayefanya vizuri na anayeimba vizuri. Sikatai anaimba vizuri, sijui ukisema amekopi, but I'm proud of him. Mimi sijamind wala nini, lakini yeye aseme kwa watu, adanganye, nionekane mimi sifai. Hapana, siko hivyo. Aliendelea Alikiba kwa kusema watu wengine ambao hawaelewi vizuri wanaweza kumwamini Diamond. Kila mtu ana mapenzi yake, labda kuna wengine wanampenda Diamond, wengine wanampenda Alikiba. Wanaweza wakawa wengine wanampenda Diamond wakaamini mimi nimemfuta Diamond kwenye nyimbo ya Single Boy, lakini mimi wala. Shahidi producer wangu Manek ndo alitengeneza ile nyimbo. Sikuwahi kwenda na Diamond kwenye studio na sikuwahi kufikiria kufanya nyimbo naye, ila yeye alinipigia simu baada ya ile nyimbo kuliki, yani nikimaanisha kuwa ilivuja Single Boy ambayo tayari nilikuwa nimefanya na Daddy JD. Akaisikia kwenye simu akasema, Ali, kuna nyimbo nimeisikia, unaonaje ile tukiirudia na kufanya remix ikawa safi sana? Alafu akanipa mpaka idea ya video. Nikamwambia sawa, inawezekana, lakini mimi nadhani inapendeza zaidi tukifanya nyimbo nyingine mimi na wewe, kwa sababu hii tukifanya mimi na wewe haita make sense. Inapendeza ikiwa single boy na single girl, kama idea yangu ilivyo kwa Jide na mimi mwenyewe. Ndivyo nilivyomjibu Diamond Platnumz. Diamond akanambia poa, lakini wewe jaribu kufikiria hilo. Nikamwambia okay, lakini hata kama nikifikiria mimi sioni jibu hapo, jibu ni hilo hilo. Hicho ndo kitu ambacho nilimjibu Diamond. Baada ya kama wiki moja nikaja kusikia kwenye mablog mpaka nikapigiwa simu kwamba mimi nimemfuta kwenye ile nyimbo wakati yeye ndiye aliyenitafuta katika nyimbo yake. Shahidi producer wangu ambaye anaitwa KGT, nimetoka naye mbali muda mrefu sana, ambaye nyimbo zangu zote alikuwa akiproduce yeye za mwanzo. Kuhusu nani aliyemwita mwenzake kwa ajili ya wimbo ambao ALIKIBA anadai DIAMOND alimfuta ambao ni Lala Salama, hakuna aliyemwita mwenzake, ila mimi pale studio ambayo alikwenda kurekodi DIAMOND ni studio ya kwangu mimi ambayo ilikuwa imenitoa pale G Records, na watu wote wananijua kama nimetokea pale na kwenda kutembelea kama nyumbani, kuwatembelea studio na kumtembelea producer wangu. Nikamkuta DIAMOND naye studio na rekodi. Kuingia pale ndani ya studio nikakuta amesha rekodi kabisa. Akaniambia hebu sikiliza hii. Nikamsikiliza, nikamwambia umeimba vizuri sana. Nikajaribu kumwambia ungeimba hivi na hivi ingekuwa vizuri sana, ila niliheshimu maamuzi yake kwa sababu kila mtu ana staili yake. Nikawa kama nataka kuondoka hivi, akaniita akaniambia nakuomba uingize sauti zako zile za juu. Kila mtu anajua ukisema hivyo kuna sauti zangu fulani, hizo ni silaha zangu, naweza kusema wengi wanapenda. Nikamwambia nikiingiza vile vile vitu vyangu nitaharibu, kwa sababu ninahisi umeimba vizuri sana. Akanambia imba bwana, at least chochote kile. Ndio nikaimba sasa mimi pale. Baada ya pale nikaona aibu kumkatalia mbele ya producer wangu. Ni kwa mapenzi yote tu nilifanya, nikamfanyia vizuri kweli. Nilikwenda na feelings nzuri sana kwa sababu nyimbo ilikuwa ndio staili yangu vile vile. Lakini sasa kwa sababu hata producer hakuniambia, nikaja kusikia nyimbo imetoka, ameingiza yeye vile vile nilivyokuwa nimeimba mimi kwenye wimbo wake. Kwa hiyo nikahisi kwamba amenidharau na amenifanya kama mtoto vile, wakati mimi ni mkubwa wake kwenye sanaa na ananiheshimu. Sasa story inaendelea hivi. Baada ya ALIKIBA kugundua hilo, alichukua hatua gani za kumuuliza DIAMOND au producer? Fuatana na mimi. ALIKIBA anaendelea kufunguka. Niligundua kabisa producer wangu hakunipigia simu kwa sababu ile nyimbo sio yake, alafu nilimpa tu uhuru wa kufanya kazi na kila msanii, na nilijisikia vizuri DIAMOND amekuja mpaka pale studio kwetu kufanya kazi. Mimi nilichukua simu yangu nikampigia DIAMOND. Alichonijibu akasema yeye mwenyewe hajui. Basi mimi nikaachana na hayo mambo. From then nikaona hamna tatizo kwa kujua yeye alinitafuta katika nyimbo yake. Sasa hapa swali la pili ni kwamba ALIKIBA anajibu namna gani yeye na DIAMOND walifahamiana. Msikilize ALIKIBA akisema, unajua mimi DIAMOND nimemjua muda mrefu sana. Mimi ndio nilimrelease pale akafanya nyimbo Sharobaro wakati mimi niko kwenye tour America. Nilikuwa pale kama president. Vice president wangu alikuwa Bob Junior ambaye ndiye producer pale. Akanipigia simu kwa sababu hakuwa na maamuzi ya kumruhusu arekodi. Hello Kiba bana, kuna msanii anaitwa DIAMOND anaimba vizuri tu. Nikamwambia kama anaimba vizuri basi mrekodie. ALIKIBA alikiri kuwa shabiki wa nyimbo za DIAMOND, lakini si shabiki wa tabia zake. Mimi sijutii, vile vile I'm happy kwenye kufanikiwa kwenye kufanya vizuri muziki kwa DIAMOND. Amepresent nchi yetu, anajitahidi kwa sababu honestly naweza kusema ukweli, mimi pia sometimes nakuwa shabiki wa muziki, lakini mimi sio shabiki wa DIAMOND. ALIKIBA akaongeza, unapoongelea ushabiki unaweza kuwa shabiki wa nyimbo tu basi. Kuna nyimbo ambazo amenifurahisha DIAMOND, ameimba nikasema yes, umefanya vizuri, lakini sio kwamba namshabikia yeye. Mimi napenda music, sikufichi. Mimi nasikiliza muziki wa kila msanii ambaye anaimba vizuri. Kwa hiyo mara nyingi sio kwamba nawakubali wasanii hao, ila napenda kazi zao. Sasa kipindi hicho ALIKIBA alikuwa amekaa kimya kidogo kwenye music ya Bongo Flava. Hapa tunazungumzia miaka 9 iliyopita. Alipoulizwa kuhusiana na kurudi kwake kwenye game ya music ya Bongo Flava, Spora alimuuliza ALIKIBA, kwa hiyo alijipanga vipi kukabiliana na DIAMOND ambaye kwa wakati huo tayari alikuwa ni msanii ambaye yuko juu zaidi. Spora alimuuliza tena, huoni kwa kipindi ambacho umekaa kimya ndo DIAMOND amechukua nafasi yako kwenye muziki? Basi hapa ndipo ambapo utamjua Kiba na majibu yake. Fuatana na mimi. ALIKIBA alijibu kwamba hakuna mtu aliyechukua nafasi yangu, labda kama ni kiti ambacho nilikuwa nimekaa kina vumbi na Na kinatakiwa kupanguswa tu ili niweze kukaa tena, lakini labda yeye yuko siti nyingine, ila the back seat. Akaendelea, najua formula tofauti na sasa hivi najua mashabiki wanahitaji nini, sababu muda ambao nimepumzika nilikuwa kama shabiki wa muziki, lakini sikuweza kupata muziki kama ule ambao tulikuwa tunausikiliza zamani na kuushabikia. Vibao kama Latifa, Vaileti, ambao ule ulikuwa kama wimbo wa taifa, na nimeona wananimisi kwa sababu mafansi wangu kwa upendo wao, kwa kweli nawashukuru sana kwa mapenzi ambayo wamenionyesha, uvumilivu na kunikumbusha Ali njoo, we need you. Alikiba himself King anarudi tena, new song, new material, new look na new next level kwenye kila kitu. Ujumbe wa Alikiba kwa mashabiki wake ukawa huo wakati hiyo, na akasisitiza, asanteni tena sana mashabiki, malalamiko yenu nimepata sana, samahani, najua nime let down. Kama mlivyoona wengine wamepata chance ya kushine na wakatuwakilisha kwa sababu tu Alikiba aliwaachia nafasi hiyo, lakini King himself narudi tena very soon, so get ready for this na mnipokee vizuri. Siku mbili baada ya interview hii, Alikiba akaachia wimbo wake mpya ulioitwa Mwana Dar es Salaam, na kama unakumbuka ulifanya vizuri sana, na kabla ya kuachia akasema stay tuned, mwenye kiti chake ndo kashakipangusa vumbi, so wengine waende chumbani wakalale. Hayo ndo maneno ya King Kiba kipindi hicho Julai 22 miaka 9 iliyopita, alipoulizwa kuhusiana na yeye kuwa na utofauti na Diamond Platnumz. Sasa wewe kwa maoni yako unaonaje? Je, unadhani hicho tu ndo kinatosha na kinafaa kuwa ushahidi wa kwamba ugomvi wao umeanzia hapo, au kuna kingine ambacho unakifikiria zaidi? Basi usisahau kushare kwenye comment, lakini pia usisahau kusubscribe Jicho la Uswazi, lakini pia kutufuatilia kwenye social networks mbalimbali ambazo tunapatikana kwa jina hili hili la Jicho la Uswazi.